Naam. Leo ni siku nyingine tena. Karibuni Graphicstz. Hii ni sehemu maalum ambayo inahusika na masuala ya graphics and design. Tunahusika na kutoa ushauri pia kwa wale wanaojifunza, lakini pia kwa wale wanaotaka kutengeneza brandi zao ziwe kubwa za kibiashara. Leo ni ushauri tu ambao nimekaa nikafikiria nikaona ni kwa nini ma graphics designer, kwa nini wanashindwa kuwa wabunifu? Kwa nini tunachukua vitu vingi tuna copy na kupaste? Jiuliza swali, kwa nini wale wanaofanya sisi tunashindwa kufanya? Wakati wao muda wanaotoa wapi, sisi tunakosa muda. Kwa mfano, ukiweza kuangalia sasa hivi hapa kwenye saa ni saa 6:50 usiku. Nipo ninamekaa hapa ninatengeneza tutorial hii kwa ajili ya vijana wenzangu, lakini najua wengine wapo wamelala. Kama umelala wewe zidi kushusha tu nani neti na kuvuta shuka, lakini sisi tunapiga kazi. Hii yote ni kutaka kusonga mbele na kuwa vizuri katika industry ya graphic design. Kwa hiyo nimekaa nimeangalia, nikiwa napita kwenye mtandao naangalia watu wengi wametengeneza mockup, logo, mockup nini. Kuja kuuliza vizuri nimegundua kwamba wana copy na kupaste. Yaani wanaingia kwenye mtandao, wana download, alafu wanakuja wana replace tu pale. Wanafanya replacement, wanaweka logo yao, wana logo ya mteja pale ambayo wanakuwa tayari wameshamtengenezea mteja. Samahani, kuna kozi, nina kozi kidogo, lakini hakiwezi kuzuia kwamba tusifanye kazi. Kwa hiyo nikakaa nikagundua, nikaona hapana, naweza nikafanya kitu. Kwa nini sijipe challenge na mimi kuona kwamba wale wanafanyaje na mimi naweza nikafanyaje? Kwa hiyo nikakaa nikaona bora niandae kitu ambacho kitakuwa niandae kitu ambacho kitaweza kunani kwa inspire vijana wenzangu kwa kila ambacho nakifanya. Nikiweza kudelete hii, umeona, nikasema save changes, umeona. Nimeandaa hii kama ambavyo unaweza mkaona mambo. Nimeiandaa hii 3D mockup ya mambo kutoka mwanzo hadi mwisho. Nimecreate from the scratch, beginning scratch mpaka to the end. Nimeweza kuidesign hii. Baada ya kuidesign hii, ina uwezo wa kuibadilisha kitu chochote yani kuwa. Lakini kwa leo nitakuonesha ni kwa ufupi ni jinsi gani ambavyo tunabadilisha hivi, na watu wanajua kwa sababu wamekuwa wakizitumia. Lakini katika tutorial ijayo nitaonesha kuiandaa kuanzia mwanzo hadi mwisho na mwanzo hadi mwisho na kuweza kupata kitu kizuri kama hichi. Hapa tunavyoona imeandika mambo na kuweza kuleta ule uhalisia yani wa Kiswahili chetu yani. Umeona? Ukiona hapa nimeandaa mambo. Sasa tunafanyaje ili kuweka logo yetu hapa? Kama mwanzoni ulivyoiona kuna logo ya Graphicstz pale logo yangu. Kwa hiyo kitu tutakachokifanya hapa, nitafunga huku, nitakuja hapa hii. Nitakuja katika layer ya hii hapa ya juu, nita double click. Nitakapo double click itatokea huku. Kishatokea huku, ishafungua nani layer yake huku. Maana hapa inakuwa iko smart object. Kwa hiyo ki double click inakuja kufungua huku moja kwa moja. Nitakachokifanya hii nita-add. Nikishamaliza ku-add hii hapa, nitakuja nitaichukua logo yangu sasa hii ambavyo unaweza ukaiona iko kawaida yani. Umeona ni flat. Umeona ni flat logo. Naweza niichukue niiweke hapa. Kishaiweka hapa nitaili size, lakini nitai-align center. Nitaialign center, itaweza kukaa center vizuri hapo. Kishamaliza kuialign center, nitakachokifanya ni simple tu. Sasa nishaandaa kila kitu. Nitakuja nitasema save changes. Nitaisubiri hapo ita save. Kwa hiyo kishamaliza kusave hapa, nitarudi huku. Nikisharudi huku unaiona tayari imeshatokea hapa. Umeona? Simple sana. Kwa nini tuchukue za wenzetu na sisi tushindwe kuwa wabunifu? Ndio maana kuna tofauti kati ya designer, graphic designer na creative designer. Lazima tuhakikishe tunakuwa ma creative designer. Kwa usiku huu Naomba mtosheke na hiki, lakini usisahau kwamba tutorial yangu ijayo nitakayoipandisha YouTube katika Graphicstz YouTube channel yangu, nitaonesha pia kuanzia mwanzo hadi mwisho ni jinsi gani ambavyo nimeweza kuandaa hii logo 3D mockup mpaka kufikia hapo, ili na sisi tusiwe wazembe, tuweze kuandaa za kwetu. Kuna wakati ambao unastahili kutumia template, kuna wakati ambao unastahili kutumia template, lakini kuna wakati mwingine inatakiwa uandae ya kwako ili akili isikae ikafanyaje, ikadumaa, uweze kuendana na mazingira, uweze kuendana na changamoto ya mteja ambayo unakutana nao tofauti tofauti. Asante, lakini usisahau kusubscribe katika channel yetu kwa kuandika, ingia YouTube, andika Graphicstz. Ikishafunguka pale, subscribe pale na turn on notification ili kwa video yote tunayoiposti, yani uwe wa kwanza kuipata. Lakini katika Instagram yetu account tunatumia graphicstz_ na Facebook page yetu tunatumia Graphicstz. Asante na karibuni kwa wakati mwingine tena.